Neno letu ni kutoka Mithali mlango wa 8 mstari wa 19, mstari wa 18 na 19. Proverbs 8 verse 18 and 19. Proverbs 8 18 to 19. Mithali 8 mstari wa 18 na 19. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Amen. Tukae. Somo letu kama ambavyo lilikwisha kuanzwa ni kuhusiana na uchumi. Somo letu linahusu uchumi, na leo tuko na kipengele kidogo kinachosema na ni uchumi wa familia ya Kikristo. Dear friends, we have been teaching for all this month. We'll be teaching about economy. We'll be teaching about family economy. We want to let our people know how to produce, how to find money and make life better. So development comes from through a good economy of people. And economy starts from home. Rafiki zangu, kwa hiyo uchumi unaanzia nyumbani. Na tunaongelea kwa habari ya uchumi wa familia, na tulianza tangu wiki mbili zilizopita. Leo nataka tutafakari mambo machache. We want to think about the word rich, richest, utajiri. Kulingana na Biblia anasema utajiri na heshima, utajiri na heshima ziko kwangu. Bible says Lord God is the source of all blessing, of richest. Utajiri na heshima ziko kwa Mungu. Hii ina maana ya kwamba huwezi kuwa tajiri nje ya msaada wa Mungu. Hata kama tajiri unayemuona unahisi kwamba hana Mungu au unamchukulia kama mwovu. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyote vimeasilika kwa Mungu. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Kwa hiyo unataka kufanikiwa, ukae na mwenye nacho ili akupatie. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jibu la kwanza kabisa la utajiri ni Mungu. God is the source of everything. Everything we have, everything we need, all things we desire, they are owned to God. Chochote tunachotamani, chochote tunachotaka, chochote natoka kwa Mungu. Ardhi, land, minerals, madini, fedha, money, na watu. Utajiri mkubwa kabisa ni watu. The most valuable property in the world are the people. People first. People first. Watu kwanza. Kwa hiyo familia zenye watu wa kutosha zina nguvu. Zikikaa kikao, msiba unakuwa mwepesi. Zikikaa kikao, harusi inakuwa nyepesi. Zikikaa kikao, mama anapelekwa India kirahisi. Kwa mtaji wa kwanza, the first capital are the people.
We need people. We need their mind. We need their wisdom. We need their energy. And through mindset, people, they can do wonders. And where should we get the mindset? The mindset comes from people, capacity of people to think. Tunapata wapi akili na ufahamu na utashi? Kwa watu. And all peoples, human beings, owned by God. Mungu anamiliki watu wote. So tunarudi pale pale kwamba God is the source of everything. Mungu ni asili ya kila kitu. Hallelujah. Rafiki zangu, tunaelewana au unafanya lugha gongano kidogo hapo? Kibishibishi tunajua tena kibongo. Kibishibishi, kama tunaelewana nipungie mkono. Hallelujah. Hapa nakomaa tu kwa sababu mimi vitu sijaongeaga muda. Sasa basi, Suleiman, Solomon, the most wise king in the Bible, anasema hivi, utajiri na heshima ziko kwangu. This is the prophetic word because he is saying on behalf of God that all things is mine. Being rich, we need him, the owner. Who is he? The God. Na utajiri udumuo, maana yake kuna utajiri unaodumu na kuna utajiri ambao haudumu. Unatoka kwa Bwana, ambao hautoki kwa Bwana haudumu. Mtu akifa na utajiri umekufa, kwa sababu hauna baraka. Kwa hiyo mtu anakufa, anakufa na fedha zake. Hallelujah. Sasa nini maana ya utajiri? Utajiri ni mali za kifedha au ni wingi wa vitu. Being rich is all about having a lot of money, having properties, owning land, being able to provide all important needs of family. Ni uwezo wa kujihudumia, kumiliki fedha na ardhi na vitu kama hivyo, kuwa na ustawi, even good health, na afya njema pia. Roho Mtakatifu nisaidie. Hallelujah. Nini maana uchumi? What is economy? Number one, the state of a country or region in terms of the production and consumption of goods and service and the supply of money. That's the definition of economy according to Oxford Dictionary. Kutokana na dictionary ya Oxford, uchumi ni hali ya nchi au eneo kulingana na uzalishaji na matumizi ya bidhaa na huduma pamoja na upatikanaji wa fedha. Kwa hiyo uchumi ni hali, muonekano wa familia ulivyo katika matumizi, katika uzalishaji, katika upatikanaji wa huduma ndani ya familia, ndio uchumi. Na katika hizo zote utaweza kupima kwamba hii familia ni maskini au ni tajiri. Utaweza kupima kwamba hii nchi ni tajiri au ni maskini kulingana na utafutaji wake na uzalishaji wake, matumizi yake na huduma zake, huduma za afya kuanzia ndani ya familia, huduma za afya, huduma za maji, huduma za kila kitu. Itakupa kugundua hapa kuna uchumi mzuri au hapajakaa vibaya. Number 2, uchumi ni uwezo wa kuzalisha na kusimamia vizuri matumizi ya ulichokizalisha au kulinda ulichokizalisha. Bwana Yesu apewe sifa. Number 3, ni mfumo wa uzalishaji wa pesa, viwanda na biashara. Huo ndio uchumi. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Kwa hiyo tunapoongelea kwa habari ya uchumi wa familia, when we are talking about the family economy, tunaongelea kuhusu uwezo wa kuzalisha. We are talking about the capacity and the ability of producing. Kuzalisha nini?
Pesa, money. Kuzalisha nini? Food, chakula pale nyumbani. To produce what? Good health, afya njema kwa watu wahusika pale nyumbani. Kuzalisha nini? Mahitaji, daily needs of family. Food of children, clothes, nguo, good shelter, malazi mazuri. Hapo tunaongelea kwa habari ya uchumi kwa ujumla wake. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa kuwa tumeshaongea hayo yote sana, Roho Mtakatifu nisaidie. Nahitaji niende kwa haraka kwenye kile ambacho tuliandaliwa, alafu nikaribishe mjadala. Katika kuangalia hayo yote sasa, tufikiri kwa nini tujifunze uchumi? Why should we learn about economy? Kwa nini? Namba moja ni kwa sababu ya uchache wa rasilimali. Because of scarcity, kwa sababu ya uchache wa rasilimali tunajifunza uchumi. Ili tufanyeje? Ili tupate maarifa. So we need knowledge on how should we have all important things we need for our life. Kwa sababu ya huo uchache wa rasilimali, inabidi tujifunze ili tupate hekima ya kuongeza rasilimali zetu. Bwana apewe sifa. Namba mbili ni gharama ama uhitaji wa fursa, kulingana na tulivyoandaliwa hili somo letu. Uhitaji wa fursa, fursa zilizopo kwenye eneo letu. Sasa huwezi kuona fursa bila kujifunza au kufundishwa. Saa nyingine inawezekana unacheza na fursa, lakini ukifunguliwa akili unaelewa kwamba kuna fursa hapa. Kwa sababu ya matumizi na mahitaji, kila siku tuna matumizi, tuna mahitaji ya kila siku. So tunapaswa tujifunze ili tuweze kukidhi hayo mahitaji. Ninaenda nikirukaruka kwa sababu mambo mengi najua tumeshajifunza. Na katika hayo tunajifunza pia mambo ya msingi katika kuweka, hasa kwenye uchumi kuna eneo la malengo. How to make a good plan. Short, long term planning and medium. Sasa katika kuweka malengo tunafahamu hicho, kuna mpango mrefu, wakati na mpango wa muda mfupi. Sasa hayo ni mambo tunayojua. Nataka ni twende kwamba mambo ya msingi katika kuweka mipango. Mambo ya msingi katika kuweka mipango. Kwanza ni kufikiri namna ya kuzalisha, namba moja. Namba mbili, kuhakikisha matumizi sahihi baada ya kuzalisha. Namba tatu, kuweka dharura katika uzalishaji wako. Kuwe na akiba ama mfuko wa dharura ndani ya familia. Namba nne, kuepuka madeni kwa kadiri tuwezavyo. Tuepuke madeni, maana madeni yanaleta stress na yanaweza kukupunguzia ile kasi yako ya uzalishaji. Namba tano, kufanikisha kuweka muda wa kufikia yale malengo yako. Namba sita, kujenga mshikamano na maelewano katika familia. Huwezi familia hizi zenye migogoro, mafanikio yanakuwa ni ya shida. Good relationship with others is something important because we need each other. We need each other to build our economy. We need each other. Everyone to participate on his or her side. Kwa ndugu zangu, Yaani ukikuta una mgogoro na mimi labda wewe, lakini sio mimi. Kwa nini? Kwa sababu nilifundishwa umuhimu wa mahusiano katika kuleta mafanikio mahali popote. Ndugu zangu na rafiki zangu, yaani hata ukizinguana na mke wako kutoboa ni ngumu. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu yule uliogombana naye analaani. Unaamka asubuhi anakutamkia maneno mabaya. Ukienda kazini unarudi na mikosi, haufanikiwi. Unakuta huyu analaumu, huyu analaumu. Juzi nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, niko TikTok nafanya huduma. Kaka mmoja akanipigia simu, akaniambia, mchungaji, kila ninachofanya kiendi, kila ninachofanya kiendi. Nikamwambia unafanya nini? Ananiambia nafanya biashara. Wakati anaongea na mimi, Roho wa Mungu akanisemesha kitu. Unajua mimi Roho wa Mungu anaongea na mimi. Mungu akaniambia huyu jamaa hakumbuki siku ambayo alienda kwa wazazi wake. Nikamwambia unakumbuka siku ulienda kusalimia wazazi wako? Kabla hajajibu nikamwambia Roho wa Mungu ameniambia, yani wewe uhitaji maombi, wewe cha msingi fanya hivi. Jikoki, nenda kasalimia wazazi wako. Nikamwambia naona una mgogoro wewe na wazazi wako. Na baba yako amwongee. Yule jamaa akaanza kusema, hey, ni kweli mchungaji. Ni kweli. Yaani mpaka asubuhi ananiandikia tu message ananiambia mchungaji ni kweli, ni kweli. Sasa ina maana yeye mambo yake ni magumu, ni magumu hayaendi. Kwa nini? Kwa sababu ana manunguniko nyuma yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa katika kujenga uchumi wa familia, kuna watu ambao uchumi wao umefungwa na wake zao. Na kuna watu ambao uchumi wao umefungwa na waume zao. Wamefungaje? Wamelaani. Kuna watu ambao uchumi wao umefungwa na watoto wao. Sasa unapomkosea mtu usichukulie poa kama asipo ku attack. Nyewe matajiri, nyewe watu matajiri. Mnatakiwa muwe na roho ngumu afu muwe na roho mbaya kidogo ili muendelee. Joakimu anacheka. Joakimu, umewahi kuona tajiri mwenye huruma huruma? Hayupo. Ndio, wewe kuona tajiri mwenye huruma huruma? Huruma zinakuja hapa kanisani. Akiwa kazini ni shida huyo jamaa. Huchukui hata mia yake. Angalia watu wenye huruma kama wana hela. Hawana. Zimeenda wapi? Zimeishia kwenye huruma. Nilikuwa nasema hivi, matajiri kuwa na roho mbaya kidogo na nini ili mambo yakae. Lakini usidhulumu mtu. Kuna tofauti ya msimamo na dhuluma. Kuna tofauti ya roho ngumu na dhuluma. Bwana apewe sifa. Wewe nikwambia bwana ulime hapa mpaka saa 10 nikupe 20,000. Nikaja nikakugombeza hata nikajikuta nimekuzaba kibao kwa bahati mbaya. Alafu jioni nikakupa 20,000 yako, sijakukosea. Wajinga tu ndio wataona kama mimi nina roho mbaya, lakini watu wenye akili kama mchungaji mimi naona ni sawa. Mimi naona ni sawa. Ukija kwangu kuniambia tajiri yangu sijui ananifokea fokea kila saa nitakusikiliza. Naweza nikakutia moyo kinafiki, lakini huku moyo naona sasa unataka kukuchekea alafu atatoboaje? Sasa Thomas akikuchekea siku ya harambee sisi tutapata wapi hela? Inabidi akukazie ili tupate hela. Na wewe ukitaka kufanikiwa lazima ujue kukaza. Bwana apewe sifa. Huruma haitaki kwenye kazi. Hata mimi katika uchungaji wangu kuna sehemu sitaki kuwa na huruma kabisa. Huko huko kanisani kuna sehemu natakiwa, kuna si wenyewe mnajua kuna sana kuaga mkali. Mpaka wanaanza kusema mchungaji, kimepanda. Vyote vina sehemu yake. Ni siku nimewamind wale jamaa pale na mwai wakamaindi, mchungaji kimepanda kimeshuka. Simu nyingi. Lakini huko roho najua nimefanya kitu sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ndugu zangu, sasa kwenye kupanga budget na namaliza hili somo, mimi inabidi nimalize tu kwa jinsi lilivyo. Kwenye kuweka malengo inahimizwa kuwepo na elimu, na katika malengo yetu tunayojiwekea kama familia tuwe na malengo pia namna ya kutunza afya zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapopanga bajeti yako, eka bajeti ya afya pia. Ufanyeje ili watu waweze kuwa na afya nzuri kule nyumbani?
Haleluya. Mwisho kabisa, namna nzuri ya kufikia malengo. Umeshapanga malengo, unakuja kwenye utekelezaji. Ufanyeje uweze kufikia malengo yako? Namba moja ni chukulie nini niliyokuambia, uwe na msimamo na usicheke na watu ambao wanakuharibia malengo yako. Tumeelewana? Mpungie mkono kama unaelewa. Narudia tena. Mtu yote ambaye anakuharibia malengo, usicheke naye. Lakini kwa sababu una hekima, pia unaweza usigombane naye. Lakini usimpe nafasi akakutoa kwenye malengo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye kupanga bajeti yako, vitu ambavyo tunajua unaweka vipaumbele. Kutakuwa na muda wa wachangiaji, wachangiaji watatupeleka vizuri hapa. Namba 3 ni kugawana majukumu. Tunarudi pale kwenye familia zenye migogoro. Roho Mtakatifu nisaidie, nahitaji kufundisha vizuri hapa. Familia zenye migogoro kufanikiwa kwake ni ngumu, kwa sababu kuna wakati wa kugawana majukumu. Mama utasimamia hapa, watoto mtafanya hichi, alafu baba utafanya hichi. Kama hamuelewani, hiyo mipango haitaenda. Lakini kuna mtu mbishi hapo nyumbani, hata ufanyeje hamtakaa muelewane. Inawezekana ni baba au ni mama. Biblia inasema laana isiyo haki haimpati mtu. Kuliko urudishwe nyuma na mume au mke, fanya maamuzi magumu. Sema maamuzi gani baba mchungaji? Kuna watu wanachekelea hapa, wanasema anatuambiaje? Fanya maamuzi magumu. Hapa nahitaji hekima ya Mungu kuongea, sababu wengine sije nikawavuruga hapa. Fanya maamuzi magumu. Kama unafanya biashara na mtoto wako amekutia hasara miaka 4, wewe ni mjinga kama utaendelea naye kwa miaka zaidi. Mweke pembeni. Kwani kuna kesi? Hamna kesi. Mwambie bwana, kwanza kaa naye chini, piga mahesabu. Unaona huu mwaka umetia hasara shilingi ngapi? Hii milioni 2 hapa. Unaona mwaka uliofuata umepiga hasara shilingi ngapi? Hii milioni hii hapa. Huu ni mwaka wa 4 hasara shilingi ngapi? Milioni 15. Una mpango gani juu ya hizi hela ulizonitia hasara? Muulize. Muulize hata kama ni mtoto wako, hata kama ni mume wako, hata kama ni mke wako. Atoe majibu. Muulize una mpango gani, alafu muulize mwaka kesho una mpango wa kulitia hasara shilingi ngapi? Alafu mwambie mimi bwana ninaona nimechoka kupata hasara, kwa hiyo naomba bwana hebu nipishe kidogo nikuangalie. Ukiingiwa na huruma sana mpe milioni 2, hebu mwambie pambana, hebu na hii 2 kwanza, tukutane mwakani kwenye mahesabu. Akikulani huyo alani hata aje hapa alani mpaka abinuke hivyo, laana ikupati. Sema amina baba mchungaji. Sasa wewe cheka cheka hapo useme sasa mke atajisikiaje? Sasa unakuwa maskini ndio wa kwanza huyo anakusaliti. Hamjanielewa. Hamjanielewa, ngoja nirudie. Wewe unamhurumia. Sasa umekuwa maskini. Umefulia kabisa. Aliyesababisha huo maskini nani? Ni yeye huyo mtoto wako. Alafu huyo huyo cha kwanza ndo atakuhukumu. Tena bora mtoto mke. Anaangalia, anatafuta wenye hela. Anakufilisi na anachukuliwa na wenye hela. Oh, mama we. Wamama wanaga ujinga wa kushoia na mtu ambaye eleweki. Kwa hiyo pambana kabla kijaumana. Sema asante baba mchungaji. Mbona msemi aisee? Au mama sema asante baba mchungaji. Huko mwenu anasema tuseme asante wakati anawafundisha wanaume ujinga hapa. Sio wafundishi ujinga, hata wewe. Mume wako anakutia hasara, mume wako anakutia hasara. Anza kufanya kazi zako kwa kificho. Sio kwa nia mbaya. Kuna siku ataumwa, nani atamsaidia? Ni wewe. Utamsaidiaje kama hukujipanga? Washarika nipungieni mkono kama tunaelewa. Muhimu hiyo. Kwa hiyo tuelewane kama tunatembea njia moja.
Tunaelewana kwa kutiana hasara. Kuna muda wa kupimana. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu unatosha. Miaka mingine pambania uchumi wako. Kwa nini? Ni kwa ajili yake. Mke wako akikuomba hela ya kusuka unampa 50,000 badala ya 30. Lakini kwenye biashara zako hahusiki. Kwa nini? Kwa sababu ananitia hasara. Lakini wale waliopewa wanawake, sasa unajua kuna wanawake na virambasi. Wale waliopewa wanawake sasa, tumie vizuri. Tumia vizuri, usiseme ananikalia, usiseme anafanya, mtumie vizuri kama umepewa mwanamke. Kama umepewa mwanaume anayejitambua, tumie vizuri kwa ajili ya future ya watoto. Hallelujah.
Engare Nairobi engare, kijito cha maji